Zoezi la sensa ya watu na makazi mkoani humo linaelezwa kuendelea katika hali ya amani na utulivu, huku wakazi wa mkoa huo ambao watakuwa katika shughuli zao za kawaida wakikumbushwa kuacha taarifa muhimu zinazohitajika katika makazi yao. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Umetawala katika viunga vyenye harakati nyingi ikiwemo mtaa huu wa Majengo kata ya Kashai manispaa ya Bukoba, pengine ni kufuatia serikali kuitangaza siku hii kuwa ya mapumziko kupisha zoezi adhimu la sensa ya watu na makazi linaloendelea kote nchini. Makarani wa sensa wameshuhudiwa wakiendelea na zoezi hilo la kuhesabu idadi ya watu na makazi sambamba na kuchukua takwimu pamoja na taarifa muhimu katika ngazi ya familia, huku wananchi wakielezea namna zoezi hilo linavyoendeshwa.
Maswali wala sio marefu sana, ni jinsi mwenyewe unavyoyajibu. Ukijibu kwa ufasaha, kwa haraka, zoezi linaenda vizuri.
Wawakilishi wa wananchi nao hawakuachwa nyuma na zoezi hilo, wakiwataka wananchi kutokwepa kujibu madodoso kutoka kwa makarani, kwani maswali wanayoulizwa ni ya kawaida.
Swali ni ya kawaida: ulizaliwa wapi, umezaliwa lini, una kitambulisho cha NIDA, una kitambulisho kingine chochote, bima, una leseni ya kuendesha gari, humu ndani mna TV, mna redio, mna simu, simu mnatumia kufanya nini?
Katika ikulu ndogo ya Bukoba, mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila naye amewapokea makarani na maafisa wa sensa, ambapo mara baada ya kuhesabiwa akawataka wakazi wa mkoa huo ambao hawatakuwepo katika kaya zao kutokana na shughuli za utafutaji kutosahau kuacha taarifa zinazohitajika.
Sensa hii haimaanishi watu wabaki nyumbani eti kusubiri makarani. Tunahitaji kula, tunahitaji kufanya shughuli zingine za kiuchumi. Hoja ya msingi, unapotoka na kunyanyua mguu wako kwenda nje, acha taarifa za kaya yako.
Katika manispaa ya Bukoba, zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo lilianza toka majira ya saa 6 usiku linatajwa kuwa na mafanikio makubwa na kwamba hakuna changamoto yoyote kubwa iliyoripotiwa.
Kuanzia saa 6 usiku mpaka alfajiri ya leo tulikuwa tunawahesabu hao, katika vituo vyote vya afya vimefikiwa, maeneo yote yaliyo identify stendi na wale watoto wanaolala mitaani, hata kama ni wale wenzetu ambao wanalala kwenye vikundi vikundi huko ndani, wote wamefikiwa na wote wamehesabiwa.
Charles Mubea.